Swala la Bernard Membe kujiunga na ACT Wazalendo lilikuwa wazi sana na mlitangazia vizuri sana, anajiunga, tukaenda kwenye mikutano yenu mkampokea, tukaona. Lakini kukaibuka ukimya baada ya Bernard Membe kujiunga na kutangaza kugombea urais. Ni nini kilimuingiza Bernard Membe na ilikuwaje akaondoka kimya kimya na baadaye tukawa tukamwona anatangaza kwamba amerejea CCM? Nini kilitokea?
Kwanza niseme kwamba sisi tulikuwa na makubaliano na Bernard Membe ambayo ni somo zuri sana kwa wanasiasa kuhusu migogoro, na sitarajii kukiuka makubaliano yale. Unajua, mkigombana, mkipishana, mnaweza kuchagua mambo mawili hata katika ngazi ya familia, ama muvuane nguo hadharani kuwapa faida watu, au mkubali kuyasitiri yale ambayo yanayotofautisha na msonge mbele. Sasa sisi na Membe tulikubaliana kabisa, gentleman agreement, kwamba tumepishana, mimi nahama chama, sitofungua mdomo kuyasema madhaifu ya ACT Wazalendo, na ninyi pia mna wajibu huo. Utaona katika mahusiano yetu hatuzungumzi mambo gani yalitutofautisha ndani, lakini niseme kwa ujumla tu kwamba ni funzo kwa vyama vya upinzani kwamba kwa nafasi nyeti ya urais ni lazima vyama vya upinzani, kwa mafunzo tuliyoyapata kwa Lowassa na Membe, ni lazima tuandae makada wetu wenye sifa za kuongoza nchi na tusisubiri kunufaika na migogoro ndani ya CCM.
Yes.
Ndio funzo tunalolipata, kwa sababu Bernard sisi tulimtazama kama mwanadiplomasia mbobezi, kwa sababu alikuwa waziri wa muda mrefu wa mambo ya kigeni wa nchi yetu na mwenye uzoefu wa muda mrefu katika siasa. Tukatazama ile profile, na kwa sababu wakati ule wa Rais Magufuli alikuwa ndio mwana CCM pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kumkabili Rais Magufuli na kutamka madhaifu ya serikali waziwazi, tukasema kwa mtu mwenye sifa za namna hii ambaye kwanza ana uzoefu wa kisiasa, lakini la pili anaonesha ule ujabali wa kumkabili Rais Magufuli, basi atakuwa mgombea mzuri, atatufaa.
Anafaa.
Lakini uzoefu unaonesha wenzetu kutoka CCM kama wataondoka kwa tofauti zao tu, baada ya muda kwa kauli yake mwenyewe mzee Membe sasa wanakumbuka nyumbani. Maana sasa niliwamisi sana nyumbani. Sasa hilo ni funzo.
Kwa maana hiyo mnakiri kwamba Bernard Membe hakuwa mtu sahihi kipindi kile kwa ACT.
Mimi uchambuzi wangu ni kwamba Lowassa na Bernard Membe yalikuwa ni makosa ya vyama vya upinzani. Naam.
Natamani hapo hapo mnakiri wazi kwamba vyama vya upinzani mmekuwa hamna utaratibu mzuri wa kuandaa viongozi kwa ajili ya future hiyo kwa ngazi hizo kubwa, hasa kwenye urais. Hamwezi nyie kuandaa vijana wenu, hamwezi kuandaa wafuasi wa vyama vyenu ili mwe mna akiba. Kwa mfano nikiuliza 2025 mnaye?
Swali zuri la mtego.
Kama ni wewe tuambie.
Sisi kwa kweli tumejifunza. Tulipojikwaa tumepaona. Katika mikakati yetu ya ndani tumejifunza ni lazima kuandaa mapema makada wenu, sio lazima awe mmoja, ambao wanafaa kuongoza Zanzibar. Na tunao, tumekaa tumefanya uchambuzi, tunao watu ambao wanatosha kwenda kushinda urais Zanzibar. Na hivyo hivyo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao watu ambao tunasema ukimsimamisha huyu Watanzania wanaona kabisa mko serious. Tunao. Kwa hiyo 2025 sisi tutawapa Watanzania wanachokitaka. Na tunazunguka huko chini kwenye majimbo, wanasema kwamba mnatuangusha, mtu tunampigia kura alafu mwaka mmoja baadaye anahama chama anarudi CCM. Sisi hatutorudia makosa hayo.
Na sisi tunayaweka kwenye answer haya majibu yako tunayaweka kwenye kumbukumbu zetu kwamba 2025 ACT Wazalendo
Risiti.
Wana watu tayari.
wana watu tayari. Kwa tukiona tofauti pia mheshimiwa na ndugu Ado tutakuja kwako kukuuliza. Sawa.
ACT kwa sasa mnataka nini? Kuna kipindi mlinyukana sana, umetumia neno kunyukana na Chadema, wao wakitaka katiba mpya, nyie mkitaka ianze tume huru ya uchaguzi. Status yenu kwa sasa nini kiwe mbele? Mnadai nini?
Sisi msimamo wetu bado uko pale pale.
Tunachokitaka ni tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya. Na huwa tunawaambia wenzetu kwamba hivi unataka katiba mpya, mchakato wa katiba mpya upoje? Kwa bahati mbaya sijapata maoni ya kutosha kutoka kwa wenzetu juu ya mchakato kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini ACT Wazalendo tuko wazi, tunasema ni lazima kuwa na chombo, kwa sababu kilele cha mchakato wa katiba mpya ni kura ya maoni. Lazima kuwa na chombo huru na cha kuaminika ambacho kitasimamia kura ya maoni ya katiba mpya. Ndio maana tunasema chombo hiko sio kingine isipokuwa ni Tume Huru ya Uchaguzi. Ni kweli kwamba misingi madhubuti ya tume ya uchaguzi itawekwa kwenye katiba, lakini unahitaji chombo cha mpito ambacho kitasimamia kura ya maoni ya katiba mpya. Lakini la pili, bado mpaka sasa michakato ya katiba mpya haijakaa vizuri. Mwakani ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni lazima kuwa na chombo cha mpito ambacho iwapo tutakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa hatujafikia hatua ya kura ya maoni ya katiba mpya, tuwe tuna uwezo wa kusimamia uchaguzi ule kupitia Tume Huru ya Uchaguzi na sio TAMISEMI kama ilivyo sasa. Kwa hiyo utaona njia ambayo ACT Wazalendo inaipendekeza ni njia ambayo ni practical na ya uhalisia. Wenzetu ni wepesi kusema tunataka kesho katiba mpya. Ni chombo gani kitasimamia kura ya maoni? Na ni vizuri waandishi mwe mnawahoji maswali ya namna hii. Wakati fulani tulikuwa na majadiliano pahala, nilimsikia kiongozi mmoja mwandamizi wa kisiasa na akiulizwa anasema, anaulizwa vipi kama 2025 hatujapata katiba mpya, tunakwenda kwenye uchaguzi sasa, tuko radhi hata tuongeze muda mbele wa serikali kuongoza. Ina maana Rais Samia aende miaka 6-7 mpaka tupate katiba mpya, kwa sababu kwanza anakiri huu muda na sasa hatujaanza, maana una changamoto. Mimi sisemi kwamba haiwezekani, lakini ni muda ambao una changamoto.
Sure.
Kwa hiyo njia ambayo ACT Wazalendo inaipendekeza ni tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya.
Ado, tayari baadhi ya vyama wameshaanza kufanya mikutano ya hadhara kwenye makubaliano ambayo nyie mlikaa kama kikosi kazi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo walifanya mazungumzo. Miongoni mwa mambo ambayo Rais Daktari Samia alisisitiza ni kufanyika kwa siasa safi. Tayari baadhi ya vyama vya upinzani wameshaanza kufanya mikutano. Tathmini wewe kama kiongozi, tathmini kama mwanasiasa, unadhani tunaelekea kwenye hizo siasa safi?
Mimi kuna mambo yamenitia faraja sana. La kwanza ni mwenendo wa jeshi la polisi, sababu tumeona vyama vinafanya mikutano ya hadhara, jeshi la polisi linatekeleza wajibu wake wa kulinda mikutano. Jeshi la polisi linapata haki yake ya kupata taarifa kwa mujibu wa sheria na linatoa ulinzi wa kutosha. Nimefuatilia mikutano ya Chadema kanda ya Ziwa na hapa nimeona tena viongozi wakuu wa jeshi la polisi katika mikoa husika wanakuwepo. Nimeona hapa Kamanda Muliro katika mapokezi, katika mikutano. Hilo la kwanza, na tunapaswa kulipongeza jeshi kwa kutekeleza wajibu wake. Muhimu ni kwamba hiyo isiwe sasa tu alafu baadaye tukaanza kuvutana. Hilo la kwanza ambalo kwa kweli linaashiria siasa safi, kwa sababu siasa isiyo safi ni ya mivutano, migongano ambayo huko nyuma uzoefu unatuonyesha watu wamewahi kuuawa. Kwa mfano mtakumbuka kisa cha mwandishi wa habari Mwangosi, kisa cha muuza magazeti pale Morogoro, mauaji ya kule Arusha na visa vingine kwa upande wa Zanzibar. Hiyo sio siasa safi. Na chanzo cha matukio haya ni mivutano baina ya wanasiasa na jeshi la polisi. Lakini la pili ni lugha kwenye mikutano. Bado naona mikutano yetu inakwenda vizuri. Sisi ACT Wazalendo na kisi tunayoiona na ambayo tunaamini sisi ndio tutaweza kuirekebisha vizuri ni namna gani Mtanzania wa kawaida anajiona katika mikutano ya hadhara. Yaani anaona sina huduma mzuri za afya, aone katika mikutano ya hadhara hiyo ni ajenda ya upinzani, nani ya kipaumbele. Akiona hakuna maji, hakuna barabara, bei za vyakula zimepanda na kadhalika. Kwa hiyo changamoto ambayo naiona Bado ajenda ya mwananchi wa kawaida haijawa ajenda ya kipaumbele katika mikutano ya hadhara. Nadhani muda unavyokwenda, sisi ACT Wazalendo katika eneo ambalo tunaliahidi ni kwamba ajenda mama katika mikutano yetu itakuwa ni kumtazama Mtanzania wa kawaida, changamoto zake na kutoa majawabu ya namna ya kuboresha maisha ya Watanzania.
Ado, hii utanijibu kwa sekunde chache kabla Mansuri hajaenda. Umezungumza kuhusu makosa ambayo nyewe mnaona kama ni makosa mlifanya. Tutegemee 2025 hamtaungana na vyama vingine kupambana kutafuta kiti cha urais?
Hilo utalijibu mwishoni. Sasa ngoja nikuunganishie hapa kwa sababu hili linaanza linafanana na hilo. Kuna maoni yametajwa hapa na moja kati ya wasikilizaji wetu. Anasema kwamba mnasema mmefanya makosa kwenye kuwachagua, kuwakaribisha Tundu, makosa kwa upinzani, kumkaribisha Lowassa, kumkaribisha Membe kwenye upinzani, lakini mpaka leo rekodi zinaonesha upinzani umepata influence kubwa kutokana na hawa watu. ACT Wazalendo walipata nguvu kubwa sana 2020 kutokana na kuingia kwa Membe pale ndani. Vivyo hivyo kwa Chadema mpaka leo rekodi bado hazijavunjwa namna ambavyo walipata influence kubwa kutoka kwa watu. Makosa hayo mnayozungumza ni makosa yapi? Alafu uje makosa hayo kivipi? Alafu tutakuja kumalizia na swali la kisa. Karibu sana.
Nitajibu kwa ufupi. Unapaswa kuchagua njia ya kupita. Unataka shortcut ama unataka njia hata kama ni ndefu lakini ni njia madhubuti. Ni kweli kwamba kura 2015 kupitia Lowassa zilikuwa ni nyingi na rekodi ile haijafikiwa. Lakini ujiulize kwamba ilikuwa ni Lowassa au ilikuwa ni kilele cha kuchoka kwa Watanzania. Mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba 2015 kulikuwa na upepo wa kimageuzi unaoonyesha kwamba Watanzania walikuwa wamekwisha ichoka CCM. Sasa katika hali kama ile, vyama vya upinzani vingekuwa na mgombea madhubuti, mgombea ambaye amelelewa katika upinzani na mgombea ambaye yuko mbele kwenye harakati, mimi ninaamini kwamba pia bado tungeweza kupata kula nyingi. Na hilo kwamba tutaungana wakati utaamua. Wakati utaamua, tutapofikia mto ndipo tutapovuka. 2024 serikali za mitaa, 2025 uchaguzi mkuu, wakati huo utaamua. Lakini umoja ni nguvu, tumejifunza nyuma kwamba mkiungana kazi ya kuitoa CCM inakuwa rahisi zaidi.
Haya, alikuwa ni Ado Shaibu, katibu kutoka chama cha ACT Wazalendo. Tumezungumza naye hapa kuhusu siasa na mienendo yake, namna gani vijana wana uwezo kuwa na mchango katika